Subscribe Zumba TV.
Inawezekana ukiona huku shida, naweza kukuletea kipaza sauti ukazungumza hata hapo. Inshallah, baba yangu njoo kwenye eneo hili. Masha Allah, kidogo kidogo. Karibu sana Sheikh Said Al-Abri toka Iringa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد المؤمنين الموقنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mgeni rasmi Mheshimiwa Samahat al-Mufti Abu Bakar Zubair, mashekhe wenzangu wote mlioko, wageni wote waalikwa, viongozi wote wa serikali, wa jumuiya mbalimbali, hakika furaha iliyoje imenitoa niliko wakati nahisi maumivu, nimeshindwa kushiriki mambo mengi sana, lakini hili kama wanavyosema Waswahili, uzalendo umenishinda. Nikainuka ili nije nifurahi nanyi katika kutimiza miaka 10 ya Mheshimiwa Sheikh Abu Bakar Zubair hafidhahu Allah wa raah. Mimi bila shaka wananijua, nimeanza na mamufti wote waliotangulia. Nimeanza na Mufti Samahat Hamed bin Juma mwaka 88 ndio nikawa shekhe wa mkoa, nikaendelea naye, tukasafiri naye katika majtimai na shughuli nyingi. Baadaye akaja Simba. Hakika nimeona namna gani mufti walivyokuwa wanafanya kazi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka baraka zake kwa mufti wetu Sheikh Abu Bakar Zubair, na yote ni kutokana na malezi ya Sheikh Hamed bin Juma huko Tanga. Alikuwa ni mlezi mpole, mkimya, umerithi ya Sheikh Abu Bakar. Hakika athbatu wujudak, umethibitisha miguu yako katika kusimama kwako. Wa ankarta dhat, na umekanusha ubinafsi wako, umekanusha nafsi yako, umekanusha uwezo wako wa kuishi kwa ajili ya nafsi yako, bali umejitoa muhanga. Dhahait binafsak wa waqtak wa malak. Ya samahat al-Mufti Sheikh Abu Bakar Zubair, anta mathal yudhrab bih, wewe hakika ni mfano. Hakika wote wamekusifu na wamejaza masufuria na mabakuli na magilasi, hata wangeendelea wasingemaliza. Juhudi zako anazijua Allah subhanahu wa ta'ala, na insha Allah utazikuta katika daraja zako na katika mema yako, katika mizan hasanatik insha Allah. Na kama inavyojulikana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man sanaa ma'rufan fakafiuhu. Sasa sisi hatuwezi kukulipa wewe kwa kadri ikiwezekana, tutaendelea kukuombea na tunaomba Waislamu wote wa Tanzania na nje na ndani. Mimi nimesafiri, nimewasikia viongozi Wazarat al-Awqaf Saudia na Khalij wanapokutaja kwa wema, wanakutaja kwa mshangao kwamba Afrika lam talid mufti mithil Abu Bakar Zubair. Abu Bakar Zubair, umepata bahati, ni tuzo au tuno inatoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ninapokujua hutaghururika wala hutapata kwamba wewe umechaguliwa, bali wewe ni mtumishi. Madama kathbatu wujudak wa ankarta dhat, umekanusha ubinafsi wako na hali yako ukajitoa muhanga, ukutafuta utajiri katika umufti, ukutafuta umaarufu. Hakika nafsi yangu inaridhika. Natamani kusema mengi, lakini maqalla wadalla wa kafa khairu mimma kathura wa alha. Maneno machache ambaye inatosha kueleza hisia nilionaye mimi kwa dhati kabisa. Nasema maneno haya yanatoka moyoni, ikraman lak ya samahat almufti. Fama naqul illa jazaka Allah khair, jazaka an alislam khair, jazaka an Tanzania khair. Mwenyezi Mungu akulipe katika yote uliyofanyia. Hakika umerudisha mahusiano mema kati ya Waislamu na serikali. Mashekhe walikuwa wanatembea kwa uoga. Jazakallah khair wa nafaa Allah bika alislam wal muslimin wa isht muazzazan mukarraman. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran baba yetu Sheikh Said Al-Abri kwa salamu. Mheshimiwa Katibu, miongozo yako katika kipindi hiki nadhani utazidi kunipiga jeki na kuomba. Mheshimiwa Katibu, naomba kidogo msukumo na kuomba sasa, kuna tukio la kumkaribisha Mufti wa Tanzania, na muomba mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo aje kufanya kazi hiyo ya kumkaribisha mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo amkaribishe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.